Mzee Mabala, tuje kwenye upande wa utawala wa sheria. Ni kwa namna gani kwa maoni yako serikali ya awamu ya tano imeheshimu au imekiuka utawala wa sheria kulinganisha na awamu zetu ambazo zimepita? Kwanza, utawala wa sheria ni kitu gani? Ni kwa namna gani serikali hii imeheshimu utawala wa sheria?
Nadhani utawala sheria ina vipengele viwili. Kwanza ni kuwa na sheria zenye haki. Wakati wa, na silinganishi serikali yetu na hiyo, natoa mfano. Wakati wa ukaburu huko Afrika Kusini kulikuwa na utawala sheria, lakini sheria zilikuwa kandamizi. Kwa hiyo kwanza ni kuhakikisha kwamba je, hizi sheria kweli ni za haki, eh? Na mara nchi zingine actually wanakuwa na Ministry of Justice, sio Ministry of Law, na Ministry of Justice, wizara ya haki. Pili, hizi sheria za haki zinatekelezwa kulingana na sheria yenyewe inavyosema. Kwa hiyo ndio sehemu mbili ya utawala wa sheria. Nadhani kuna wengi wanasema kwamba baadhi ya sheria sasa zinaelekea kwa kandamizi, badala ya kuwezesha wananchi zinafunga nafasi ya wananchi. Na mi naamini hiyo awamu inalingana kidogo na awamu ya kwanza katika hiyo, inapenda kuratibu kila kitu. Anapenda kuratibu wasanii, anapenda kuratibu waandishi wa habari, anapenda kuratibu azaki, anapenda kuratibu vyama vya siasa. Kila eneo liratibiwe, eh? Lakini kuna mpaka finyu sana kati ya uratibu na udhibiti, na ni rahisi sana kuvuka huu mpaka na kuingia kwenye udhibiti na kufinya badala ya kuwezesha. Nikiangalia hata upande wa nani wa eneo langu, mimi ni msanii. Sio msanii kwa maana ya watu wanapenda sema huyu mwanasiasa ni msanii. Sisi wasanii tunachukia sana wanasiasa kuitwa wanasanii, maana wao wanasema uongo ili kuficha ukweli. Msanii anasema uongo ili kufichua ukweli, eh? Kama msanii, mimi ningependa BASATA, ningependa kuona BASATA inafanya kazi sana kuwezesha wasanii kufanikiwa, eh? Kufundisha wasanii, kuwa na maonyesho ya wasanii aina mbalimbali, kulinda haki za wasanii. Mimi nimeibwa sana kitabu changu nani Mabala the Farmer na Hawa the Bus Driver, yani watu wameharamia kitabu changu mpaka nashindwa hata kuhesabu, eh? Na wanamuziki wanajua hiyo hali vizuri sana. Hiyo ndio kazi ya baraza, sio kusema huyu anafaa, huyu hafai, huyu afungiwe, huyu nini. Unaweza ukamwita, unashauriana nao, unaweza kuwa na warsha na semina ya kujadili maadili ya sanaa yanatakiwa yaweje, lakini vile vile unatetea uhuru wa msanii kusema, ni haki yake kusema, na sio lazima awe na degree mbili au tatu ili aweze kusema. Msanii kwa mfano, mi siwezi kuandika wala sielewi maisha ya Uswazi. Siishi Uswazi mimi, lakini msanii anaishi Uswazi. Anajua vizuri sana hali ya Uswazi na anajua mambo gani katika urasimu au serikali au halmashauri yanamfinya. Akisema tumsikilize. Anaona, amesikia, ni sehemu ya maisha yake. Ni muhimu sana kuelewa anachosema. Na akisema kwamba mambo yameharibika kitu fulani, ni muhimu sana kumsikiliza. Ni kioo cha jamii. Kioo sio tu kile kinachoangalia kutoka huko juu, kinaangalia kutoka chini vile vile. Kwa hiyo una natumia kama mfano. Vyombo vya habari hivyo hivyo, vyama vya siasa hivyo hivyo. Swala utawala sheria ni kuwezesha, kuratibu, kuhakikisha kwamba hawahatarishi amani na kadhalika, lakini kuwezesha waweze kuchangia maendeleo ya taifa vile vile. Kwa hiyo hiyo ndio naona mimi ni muhimu sana katika utawala wa sheria.
Kuwawezesha lakini sio kuwadhibiti.
Kuratibu ndio ni muhimu, eh? Upande wa azaki, azaki ni nyingi sana, nakubali kabisa kuna azaki zingine ni bandia, eh? Kuna zingine ni biashara kichini chini chini, lakini azaki nyingi zinafanya kazi vizuri. Kwa hiyo ukiratibu na ukahakikisha kwamba wote wanapata mstari unaotakiwa ni vizuri, lakini sio kudhibiti kwa sababu labda wamefichua kitu fulani ambacho watu hawataki ifichuliwe.
Wanasema unaona hawa sasa ni wachochezi. Hapana, kitu kile kilikuwepo. Msemo wa Kiswahili, mjumbe hauawi.
Wewe ni msanii kama ulivyosema, ni kwa namna gani sasa hivi wasanii au watu wengine wana uhuru wa kufichua vitu ambavyo viko against, viko kinyume na haki au na sheria, hasa ambavyo vinafanywa na watawala?
Hilo ni swali gumu, na napenda kuanza tena kwenye ngazi ya jamii. Ukifanya uragbishi kwenye jamii ambaye kama nilivyosema ni sera ya TAMISEMI, unaenda unawasikiliza vikundi vyote vya wananchi, wanaume, wanawake, vijana wa kiume, vijana wa kike, wenye ulemavu, wa dini tofauti, wa kabila tofauti ambao ni wachache na nini. Kwa vyote vile kuna vitu vingi vitafichuliwa, vitajitokeza. Sasa tulifanya kwenye wilaya moja tukafichua, kulikuwa na shule ambayo haijafunguliwa miaka 7. Kila siku wanaambia waongeze kitu kingine, waongeze kitu kingine, waongeze kitu kingine, waongeze kitu kingine. Tukaweka kwenye mtandao. Kutokana na kuweka kwenye mtandao, serikali kuu ikaingilia kati, ikapeleka pesa hizi shule, pamoja shule mbili zaidi, nadhani zinafunguliwa sasa. Zikaletwa pesa, zikawezeshwa sasa ili waweze kufanya, kwa sababu wananchi walikuwa wamechoka kabisa. Huu ni mfano mzuri sana wa usikilizaji na kutekeleza kulingana na nini. Kuna sehemu nyingine tumeenda, kutokana na uragbishi ulijitokeza swala la ubakaji sana, tukafichua hiyo vile vile. Serikali ikakasirika kabisa na kusema kwamba hiyo haipo wakati ilikuwepo, na tunashukuru serikali ilichukua hatua. Baada ya wiki moja wale wabakaji wakuu, wale watuhumiwa walikamatwa. Lakini bado sisi kama wajumbe tulichukiwa sana, kwa nini sisi tunaibisha. Lakini lengo halikuwa kuaibisha, lengo lilikuwa kuhakikisha kwamba hiki kitu hakiendelei, wanawake walale salama salimini ndani ya nyumba zao, ndio lengo letu. Sasa mara nyingine huwezi, na tulitoa mrejesho vile vile huko huko kabla ya kuweka mtandaoni. Kwa hiyo mara nyingine inabidi ufichue ili mambo haya nani, sio kwa lengo la kudhalilisha au kufanya watu wachukie, ni kwa lengo la kuhakikisha kwamba vitu hivi havipo tena. Kwa hiyo katika ule mfano wa kwanza ambao walishughulika vizuri sana, viongozi wa wilaya waliongea na sisi, bwana nani, tunashukuru sana sasa nani, kweli hizi shughuli zinashughulikiwa, lakini swali ijayo utuambie kwanza na kuhakikisha kwamba ukituambia kesho nitakuwa pale kwenye kata kuhakikisha kwamba haya mambo hayapo. Nikwambia sawa kabisa mheshimiwa, nakubaliana na wewe kabisa, lakini bado sisi tuna haki ya kusema kama tunaona kwamba haitendeki ipasavyo, na tulikubaliana na tunaendelea kwa misingi hiyo bila wasiwasi. Yeah.
Shukrani. Mzee Mabala, tuje kwenye jambo kubwa hili ambalo huko kabla ya serikali ya awamu ya tano kuingia madarakani, sekta ya anga ilikuwa dhaifu ili hali. Baada ya rais kuingia amefanya jitihada, mpaka leo tuna ndege 8, japokuwa nyingine ndo kama hizo zinapata matatizo. Unadhani shirika la ndege tumejiandaa kuendesha biashara ya ndege kwa namna gani?
Jibu langu katika hilo kila siku ni mambo yote 9. Kwa sababu upande mmoja wanasema hiyo ndio utaona tu tutapata faida kubwa sana na watalii wote watatumia ndege zetu na ni kitu muhimu sana katika kukuza utalii, na wengine wanasema angalia mashirika ya ndege kila mahali, wanakula hasara. Hata Air Rwanda inakula hasara, inapewa ruzuku na serikali. Kwa hiyo tumeleta ndege nyingi, tutaona. Mimi na wasiwasi, lazima niseme na wasiwasi kama kweli tulijipanga kuingia katika eneo la ushindani mkali sana tukiwa tumejiandaa vya kutosha.
Wasiwasi wako ni nini?
Kwamba tutakula hasara sana,
Kwa nini unadhani tutakula hasara kwenye upande?
kwa sababu nikiangalia karibu mashirika yote ya ndege duniani wanakula hasara sana, na wao wana rasilimali kuliko sisi. Na kuendesha shirika la ndege sio kuwa na ndege tu. Kenya Airways ina ndege 150 sijui, lakini wamekula hasara mbaya sana sana mno. Emirates nadhani wanapunguza idadi kwa sababu wamekula hasara sana. Kwa hiyo biashara ya ndege ni ngumu. Kwa hiyo sio kuwa na ndege tu, inabidi uwe na rasilimali watu, inabidi uwe na system, mfumo wa matengenezo ambayo sio kupeleka nje kutengenezwa kila mara. Inabidi uwe na kila kitu ambacho kinafanya biashara iendelee sawa sawa. Sina uhakika kama tunavyo vitu vyote hivyo ambavyo ni muhimu ili kuweza kuendesha hiyo biashara kwa faida. Nikiangalia mashirika mengine, inawezekana Tanzania sisi tuna vipaji vya pekee ambavyo tutaweza kufanya, tutaweza kuwa tofauti. Labda tutaweza kushindana na wa Ethiopia ambao wao walianza miaka 50 iliyopita, 70 iliyopita nadhani. Lakini ni risk, ni biashara hatarishi. Sasa bado tutaona kama inawezekana haiwezekani. Na tukisema kwamba ilikuwa imekwisha kabisa kabla ya awamu.